Aga, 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 aga. Ah, we ofisa. Aga, aga, mwana msamu. Nini?
Umeachia ngoma.
Ya.
Umeshirikishwa au ni ngoma yako ile?
Ya, sema ngoma sio yangu, ngoma sapota, mapa tu watoto kipande basi.
Eh.
Ya.
Umeuza sana ise kwenye ile ngoma.
Ya, fana nashukuru sana.
Unafikiri ni kwa nini imefanya vizuri?
Ah, na ni sapota kina Nasibu na Queen Darlin mwanangu.
Wanakusupport.
Ya.
Umejisikiaje sasa kuona Queen Darlin kakusupport, Diamond kakusupport?
Ah, sikia raha sana. Ya, sikia raha.
Kwa hiyo tegemea kuona ukifanya kazi nyingine tena.
Sikia okay. Ah, mimi sio mwimbaji sasa.
Lakini umefanya vizuri hata kama sio mwimbaji.
Ah, fine, kipande kidogo lakini nimependa.
Unatamani, umependa. Wewe mwenyewe umeipenda.
Ah, mimi sikia fio bwana.
Okay.
Ya.
Haya, unatamani kufanya ngoma na mtu gani mwingine tena?
Ah, mimi sio mwimbaji.
Ehe. Hata si kama hivyo unashirikishwa.
Ya.
Unatamani kufanya ngoma na mtu gani?
Ya, Nasibu wakitokea Diamond Platnumz mwanangu, Queen Darlin mwanangu wakitokea kipande cha baba, no problem.
Right.
Lakini mimi sio mwimbaji.
Sio mwimbaji. Lakini una support.
Ya, fine.
Okay.
Ya.
Unaweza ukatupa kidogo freestyle ya ile ngoma.
Ah, isha kwamba sio mwimbaji sasa sikuimba.
Hata si umeshaimba mle, umefanya kazi mle na inaonekana.
Kidogo tu vitu ambavyo ni vitu vidogo tu.
Ehe, kama aga aga
Yeah. Amina samba mwana aga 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 mwina msamba.
aga aga saumana.
Eninda dindinda tiga tiga tiga. Oyo.
Okay, ili kuchukua muda gani sasa mpaka ile ngoma?
Afana muda mchache tu kitu mimi siku hiyo inaelewa kitu kwa kawaida. Ya.
Walikupigia simu wale washikaji au ilikuwaje?
Wani kwa nao mimi zaidi ya mwezi mzima kunibembeleza. Afu wanangu nikaona kwamba mimi sio mtu Mungu.
Okay.
Ya, nikawapa support, nikawapa na nitapotoka baba sababu unaumwa miguu. Yapotoka hata data kununulia. Umekuja mara mingi sasa sielewi umefikiria vipi.
Okay.
Lakini kwenye fikra zao kumbe imetokea okay watu. Nashukuru na mwenyewe Simba kashukuru kanita Big Simba anasema okay fine.
Asante baba.
Yeah, fine.
Okay. Walikulipa wale washikaji baada ya kufanya ile kazi?
Ah no, sijachukua hela mtoto.
Kweli? Kwa umefanya free.
Na sina njaa hiyo.
Kweli?
Ah, mimi na njaa lakini sio njaa hiyo.
Umefanya free.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Haya, hebu turudi kwenye upande wa pili. Umesema kwamba hautafanya ngoma nyingine tena, isipokuwa labda kama utashirikishwa labda kina Diamond au kina Queen Darlin, tuseme kipande cha baba hiki hapa.
Yeah, yeah, fine.
Of course Queen Darlin alifurahi sana, alifurahi sana, lakini pia Diamond pia alifurahi na kusupport ngoma yako.
Yeah. Ah, yeah. Yeah.
Uliona walivyofanya vile.
Yeah.
Queen Darlin labda alikucheki akakwambiaje?
Ah, ni baba bana okay fine. Lakini usiende zaidi ya.
Okay.
Yeah, fine.
Na ni mtu gani mwingine tena alikucheki kukupa moyo kuhusiana na kazi yako?
Watanzania wengi.
Okay.
Ila mimi Watanzania naomba waelewe mimi naumwa.
Okay.
Ya, waelewe mimi naumwa kivipi.
Yeah.
Mimi naumwa lakini sio kivile mtu akasema too much so nini na. You like sometimes ngatoka
Ukafanya kazi.
paka kama kwenye nyimbo mmeona sijacheza, niko dance. Maana nyingi nyimbo yenyewe nimemalizia kipande chote kwenye kiti. Kwa hiyo muelewa mimi naumwa.
Naumwa.
Usio na pressure, support watoto nini. Sababu la ngumu, unajua wa paka.
Okay, juzi kati hapo kulikuwa na mishemishe za hapa na pale, tuliona mtoto wako kutoka London alikuja kuja kukusalimia, ni kitu ambacho ulifurahi sana.
Yeah. Yeah, fine.
Na tutegemee nini? Alishaondoka?
Na hiyo mtu wangu Zubeda, mtu wangu, yaani mtu wangu kabisa, ni mtu wangu, nawezekana akasema kwamba ni mtu wangu wa kumzaa. Zubeda as peace, my father. Okay, the supporter and the love good.
Okay.
Love is too much.
Na aliondoka.
Zubeda, niko ndani na babako. Na katika mtu wangu mwingine ametokea, inawezekana muda sio mrefu kaenda kwa na okay fine.
Okay.
Na Patrick, naomba nielewe. Patrick, naomba nielewe. Usinikane bila sababu. Cheza mimi sijacheza, nimecheza nimerelax. Hapo ushakuwa mimi babako, naomba uwe pamoja na mimi Patrick. Tantia aibu ujue.
Oh.
Naomba tuwe pamoja Patrick. Patrick, love is too much. I love you Patrick. You together you mean a friend.
Be okay? Fine.
Kwa hiyo kumbe una mtoto mwingine anaitwa Patrick.
Yeah, yuko Norway.
Yuko wapi? Yuko Norway.
Yeah.
Mbona haujawahi kuweka wazi kuhusiana na swala la
Ah, no, sema anakuja wiki ijayo.
Kijana amesema anakuja nyumbani. Na huyo mtoto ulizaa na mwanamke mwingine sio mama yake.
Ah, no, supporter.
Ah, ni supporter kama alivyo Zubeda.
Yaani wewe ukiona baba wa nini? Unajua anakusabu. Ah, ni baba wa yali. Hata yule ndani ni baba yali wanangu Zubeda nampenda, nampenda.
Yeah.
Zubeda likes him. I love is too much. Nampenda Patrick likes me together. Love is too much.
Okay.
Naomba nipe support kikubwa hakina. Naomba nisikieni kabla sijakufa. Yeah, supporter. So mimi nimekufa, mnataka majeneza makubwa, lakini mpe hela kula ugali, put on trust. Na upendeni sana.
Okay. Kwa hiyo kuhusiana na swala la Zubeda, tunategemea kwamba wiki ijayo umesema kwamba unaondoka utaenda London.
Yeah.
Okay. Na utakapoenda London utaenda kwa ajili ya matibabu au unaenda tu kwa ajili ya kutembea tembea na
Ah, sasa hiyo itakuwa ki fashion ya kifamily.
familia?
Yeah.
Huwezi ukaweka
Yeah. Nienda kwa Zubeda London kutoka, yani hapo na safari kama tatu au nne. Ila naomba tu Mwenyezi Mungu iwe basi.
Okay. Kweli kama ambavyo ilikuwa imepangwa.
Yeah.
Okay, mtu akisema kwamba anataka kukuchukua na kukutengeneza ukawa mwimbaji mzuri, japokuwa umesema kwamba wewe sio mwimbaji, akakutafutia studio, akakufungulia account YouTube, akakuwa anakutungia nyimbo, akakupeleka studio, utakubali ama utakataa?
Unajua kitu chema kinakuwa chema na kitu ambacho sio chema inaweza kuwa sio chema. Mimi nimeona kama nimepata support, lakini kumbe ulimwengu au wa marafiki wa Tanzania wamependa, na sijajua kwamba wenye muziki kumbe walijua kwamba mimi na umuhimu. Mimi sina wadhifa kula no, mimi father kama father kama inaweza kana baba banana, unajua kina mzee kina kiki, yani wengi na chongo dini na yani kama kitu ambacho napanga kitu kile kinifundisha kitoke kimaisha, mimi naachia na maisha yangu.
Unafanya. Okay.
Ya sio kama sio nifanye kazi hiyo kwa ajili ya utajiri. No, mimi sio mtu.
Okay.
Ya sana.
Na tofauti na hata kama akitokea msanii mwingine nje ya WCB au unazungumzia watoto wako, akatokea msanii mwingine tofauti kabisa, akataka kufanya collab na wewe, utampa hiyo support? Kwa sababu unajua sasa hivi watu wanakuangalia kama mwimbaji na mle ndani umeharibu, ujue.
Ah, mnasijali kidogo tu.
Umeharibu sana. Ikitokea hivyo kwamba
Ya, Nasibu, mimi baba yako mami. Kama kuna vipande niingize kwa sikonda wewe nenepa.
ikitokea
Ya, sina mpango wa kufanya muziki yani. Ya, kama simu mwanangu, kwendani mwanangu, kama kuna vipande niingizeni mimi baba.
Umeshaona, lakini kazi zako Babu T.
Usiingize vipande vingine hapo, sio baba yenu wakati mimi na uwezo. Mwambeni muniheshimini.
Yeah, I love you.
Ya, together the life.
Okay. Okay.
Nakupendeni sana.
Aya, kitu gani cha mwisho ambacho unatamani kushare na Watanzania kuhusiana na hiyo kazi yako? Kwa sababu wengi unajua wameangalia kazi yako na wanategemea kuendelea kukuona ukifanya kazi zingine.
Mimi naomba Tanzania wasinitoe akili kwa sababu sana sana mimi mtu mzima nimechelewa, nimetokea wapi? Mimi sio mwimbaji. Sasa na wenzangu nakuombea mimi sio mwimbaji. Yaani sawa na mtu ambaye anaenda kuoa, nimempa support kama mpande wa muoaji. Na kuombeni kama nilifanya baya nisameheni. Kama nitakuwa najipelekea na utu uzima nilichelewa wapi, naombeni nisameheni. Naomba msinitukane. Tuko pamoja maisha. Tungoje siku ya kuzikana basi. God will trust.
Okay.
Nafaa.
Okay, baba, asante kwa time yako.
Na asante.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika. Unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua moja kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.